Mwaka mzima yani uko soko tu yani.
Yani kwa soko. Dragon Motor testing, Dragon Motor testing. Wow. Stevo Simple Boy.
Kwanza Steve, Happy New Year. Tuanzie hapo, Happy New Year.
Happy New Year to you.
Umepangaje mwaka mpya 2025?
2025 yani vitu zinakuja kukuja. Si luku, si mziki, si comedy, yani vitu, yani nimepanga vitu safi hii mwaka.
Mazee, umesema mambo mingi. Kwanza tukiongea umesema mziki, luku. Tuanzie kwa luku. Leo umepiga nini mzee? Naona umefurafura yani.
Hii inaitwa Barangeti. Hii Barangeti hata risasi hivi zipenya.
Umesema hata risasi ipenyi hapa eh?
Yeah.
Umejengewa na nani?
Kenyan Raw, kwanza Kenyan Raw sana big up manze. Unajua wakati mamangu ilikuwa imerudi chini, Kenya Raw akaingilia kati.
Yes.
So ndo tukaanza kutrain na mavazi. Yeah.
Na tunaona kweli Kenyan Raw ameingilia pale, lakini Wakenya wanakupenda sana. Wanakupenda kwa sababu ya mziki, wanapenda kwa sababu ya comedy. Umewapangiaje kuhusu hizi mbili hii mwaka?
Hii mwaka kwanza mavazi, hairstyle pia kwenye nimesahau hairstyle pia tuko na Geometric Barbershop pia yuko ndani. Na mziki pia itakuja itakuwa na pia content pia itakuwa, alafu comedy kama miaka iliyopita uliona nikifanya comedy Kena na Franco na ilifanya vizuri.
Yes.
So hii mwaka pia mambo itakuwa mura mura kabisa.
Inamurwa kabisa.
Yeah.
Hapo na kidogo tuko Januari, Steve. Unajua watu wanaongea pale wanasema, oh, nimesota, hamna pesa, Disemba sikujipanga. Umejipangaje Januari? Una survive aje Januari na unaweza tupatia trick gani ya kusurvive Januari kwa watu wako nyumbani?
Unajua kila kitu ni neema. Unaweka Mungu mbele na bidii na connection. Utafika mbali.
Yes.
Yeah.
Na una survive aje Januari sasa? Bado unakula minofu venye ulikuwa unapiga Disemba?
Unajua kama uko umeshave December basi Januari basi itakupiga chenga. Yeah, juu sasa tuko na kuna mambo mingi, kulipa school fees, kufanya nini, yani vitu vingi tu, yeah.
Yes.
Yeah.
Aya, na Steve, last year tulikuacha mzee, ulisema bado uko soko. Sasa tuko mwaka mpya. Tunataka kujua Steve amepanga aje mambo ya nyumbani. Kunaendeleaje?
Sasa najua Wakenya wamesubiri sana kuona semeji. Semeji wao ako vipi.
Yes.
So hii mwaka mtakula butu kidogo.
Watakula lini?
Butu. Semeji mtamwona 2026.
Mwaka mzima yani uko soko tu yani.
Yani kwa soko.
Mzee, hakuna mtu umeangalia pale ukasema ule ule nimemark.
Okay, watu wako wengi tu wenye tu wananitaka. Lakini sasa tunaangalia, unajua sitaki mtu anakuja kwa ajili ya ajumini niko maarufu.
Steve mzee, eh?
Akuje kwa ajili ya Stevo Simple Boy.
Yes.
Yeah.
Aya, na tukiingilia mziki tuliona wasanii last year kidogo kulikuwa na vurugu Kenya, Tanzania. Unafilaje hii mwaka? Ni nini unaambia wasanii kidogo na ni nini unaweza waambia?
Okay, ni right, Wakenya walikuwa wameamua wana support muziki ya Kenya hata kama ni mbaya. Hiyo ni sawa. Lengo papa kufikiria sisi ni wana Afrika, Kenya, Tanzania na Uganda. Leo tukishikana basi muziki yetu ya Afrika Mashariki itafika mbali.
Yes.
Hakuna haja ya chuki.
Yeah.
Yeah.
Hapo sawa. Na tunaona makomedian wengi na najua wewe pia ni comedian pale unapiga komedi yako safi, wanapiga maconcert zao, si ndio? Wewe unafikiria labda 2025 umetupangia ka stand up hivi, ukutupatie hata kama ni 40 minutes of nice comedy kutoka kwa Steve. Uko na misemo kalikali watu wanaweza penda. Unaonaje hiyo mambo?
Nikipanga nitawaambia.
Utachanua?
Yeah.
Hapo sawa. Steve, tukianzia mwaka nataka utupatie msemo moja hatari sana tusonge nao 2025.
Hii mwaka sema kwamba hambikwa ambikwa we mwache hambiwi tazama, au sio?
Hapo sawa, tuko naye mzee mzima, tunasema Happy New Year, tumeanzia mwaka na
Ndio maana na mzee wa Matulinga aka Dragon wa Africa, Stevo Simple Boy.
yes.